Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 20 ya mwaka C, mwaka wa kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka 2025. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 38 aya ya 4 hadi ya 6 na aya ya 8 hadi ya 10. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 4. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 12 aya ya 49 hadi ya 53. Tunaanza na somo la kwanza. Katika somo la kwanza tunakutana na Nabii Yeremia anayetangaza anguko la mji wa Yerusalemu na kwamba alikuwa amepewa ujumbe huo na kutumwa na Mwenyezi Mungu akautangaze, na kwamba Waisraeli hawakupaswa kutoka ili kupigana na Wababiloni kwa sababu kwamba mji huo uanguke ilikuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na kwamba kule kutoka kupigana nao kungeangamiza taifa zima. Lakini maneno hayo ya nabii yanakuwa magumu na hayakukubaliwa na maafisa wa mfalme. Kwa hiyo wakamshauri mfalme amuue nabii. Mfalme asitake kufanya hivyo kwa mikono yake, akamwachilia mikononi mwa washauri wake wamtende wafanyavyo. Hivyo wakamtumbukiza katika kisima kilichojaa tope ili akazame na kufia huko. Ni mshauri wake mmoja tu aitwaye Ebed-Meleki ndiye aliyekwenda kwa mfalme na kumweleza ukweli yote na kumtaka amuokoe nabii wa Mungu maana hana hatia. Mfalme akamtuma yeye, akampa na watu waende kumwokoa nabii wa Mungu, na hivi ndivyo nabii wa Mungu alivyookolewa. Mafunzo tunayoyapata kutokana na somo la kwanza. Jambo la kwanza ni kwamba washauri wabaya daima husababisha watawala kutenda makosa mengi tena yaliyokuwa makubwa. Mfalme Sedekia ilikuwa ni kidogo tu amwage damu ya mtu isiyokuwa na hatia kwa sababu ya washauri wake wabaya wasiopenda kusikia ukweli, wanaojali matumbo yao badala ya ukweli. Hasa wale wenye mamlaka wamwombe Mwenyezi Mungu daima wasaidie kujizungushia watu wapenda haki, watu wa kweli, watu wachaji, watu wacha Mungu. Hivyo watajiepusha na kufanya makosa mengi ya kiutawala. Jambo la pili, mtu mmoja mwenye haki mcha Mungu ni muhimu sana katika jamii kuliko watu maelfu wengi wasio wacha Mungu, watu waovu, watu wanaojipenda wao wenyewe, wasimpende Mungu na watu wake. Tumeona huyu mshauri Mkushi aitwaye Ebed-Meleki amekuwa wa muhimu sana, si kwa mfalme tu, lakini pia kwa Mungu na kwa taifa lake, kwa sababu yeye ni mcha Mungu, ni mtenda ukweli, ni mpenda haki. Ameliokoa taifa, amemuokoa mtumishi wa Mungu na kifo, amemuokoa mfalme na dhambi ya mauaji. Hivi huyu ni muhimu sana kuliko washauri wengi ambao hawakumshauri vyema mfalme. Maana wao waliposema uongo, yeye aliubainisha ukweli. Walipotaka kuua, yeye aliutetea uhai. Walipompotosha mfalme, yeye alimnyoshea njia, na kwa njia yake mipango ya Mwenyezi Mungu ilitimilika. Kwa njia yake Yeremia nabii wa Mungu aliokolewa. Kwa njia yake taifa lilisalimika, halikuangamizwa, na mfalme aliokoka na dhambi ya mauaji. La pili linatueleza jinsi Waebrania kwa ajili ya imani yao iliwapasa kupitia magumu mengi, mateso mengi ambayo kwa hali ya kawaida yangewakatisha tamaa. Lakini mwandishi wa somo la pili yeye anawatia moyo na kuwataka kuvumilia kila kitu kwa imani na matumaini, wakimwangalia Kristo Yesu ambaye ndiye mwanzishi wa imani hiyo, lakini pia ambaye ataikamilisha. Yeye kwa ajili ya furaha iliyokuwa inamngojea ya kurudia kiti chake cha enzi, ilimpasa kuvumilia kila kitu, ilimpasa kuteseka mno hadi kumwaga damu yake Wakipigana dhidi ya dhambi. Kwa hiyo wao imewapasa pia kuvumilia kila kitu katika Kristo, wakipigana dhidi ya maadui wao katika Kristo, na Kristo ambaye anaanzisha na kukamilisha imani yao atawajalia ushindi. So tunayoyapata hapa ni kwamba Yesu ndiye mwanzilishi wa imani ya Kikristo na ni lazima tumtangulize na kumfuata na kufuata namna na njia zake. Jambo la pili, tunapoteseka kwa ajili ya imani yetu, tukumbuke kuwa sisi si wa kwanza kuteseka kwa ajili ya imani, bali tunao wingi wa mashahidi ambao wametangulia kuteseka kwa ajili ya imani yao. Basi kwa uvumilivu tufuate mifano yao. Jambo la tatu, Ukristo ni vita dhidi ya dhambi. Ni lazima Mkristo achukie dhambi kwa nguvu zake zote na apigane nayo maisha yake yote. Mwisho ni kwamba Yesu aliyeianzisha imani ya Kikristo ndiye mwenye kuikamilisha. Kwa hiyo katika mapambano yetu ya kila siku, tunapopambania imani yetu, lazima daima tuwe tumeungana na Kristo Yesu, maana yeye ndiye aianzishaye na kuikamilisha. Katika Injili takatifu Yesu anasema yeye amekuja kuleta moto duniani, hakuja kuleta amani bali kutupa moto duniani. Ili kumwelewa vizuri lengo na nia yake, lazima tuelewe kazi za moto. Moto huteketeza, moto huangamiza, moto huunguza, moto huleta joto, moto huleta mwanga. Katika kuleta joto, moto huondoa baridi, na katika kuleta mwanga, moto huondoa giza. Hivyo moto anaoleta Kristo duniani ni moto wa Injili takatifu ambao kwa hakika hutupeleka kwenye ukweli, haki na upendo. Kwa hiyo Injili na moto wake vinatuelekeza kuvumilia mabaya yote na mateso mengi na madhulumu, ili kwamba ukweli, haki na upendo wa kimungu vipate kudhihirika. Ni kwa sababu hiyo Yesu anasema yeye hakuja duniani ili kuleta amani, bali kuleta mafarakano. Ni mafarakano kati ya wapenzi wa Injili na moto wake, moto ambao unaleta joto na kuondoa baridi, moto ambao unaleta mwanga na kuondoa giza. Na hao ndio wanaoupenda ukweli, haki na upendo. Lakini hawa watakuwa daima katika mafarakano dhidi wanaochukia moto wa Injili, ambao Injili inawaunguza, inawateketeza, inawaharibu kabisa. Ndiyo hao ambao huchukia ukweli, kwa sababu Mungu aliye kweli hayumo ndani yao. Wao wamejaa uongo. Ndiyo wale ambao huchukia haki, maana maisha yao na matendo yao ni yamo gizani. Ndiyo hao ambao huchukia upendo, maana Mungu aliye upendo hayumo ndani mwao. Basi kwa maneno ya Kristo mwenyewe, mafarakano anayoleta duniani ni kati ya wawili dhidi ya watatu, watatu dhidi ya wawili, baba dhidi ya mwana, mwana dhidi ya baba, mama dhidi ya binti na binti dhidi ya mama, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Swali ninalokuachia leo hii ni kwamba je, kwako wewe Injili ina athari gani? Inazo athari chanya, athari hasi kwako? Je, Injili inakuunguza, inakuteketeza? Au je, Injili inakuangazia na hivi inakutoa gizani na kukuleta mwangani? Je, Injili inakupa joto, yaani inafukuza baridi ya kipagani na kukuletea joto la kimbingu? Tafakari.